Msanii wa muziki wa Bongo Flava na Kayumba Asosie amekanusha kuwa na mtoto na mwanadada aitwaye Aida Gigi Brand aliyetrend mitandaoni akisema kuwa ana mtoto na Kayumba. Na msanii huyo ambaye ameonekana kushangazwa na taarifa hizo, hasa video hiyo ambayo imeonekana kuibua maswali mengi kwa Kayumba kuonekana kwamba yeye ni mwanaume ambaye hahudumii, kwa mujibu wa Aida ambaye amesema kwamba Kayumba hatoi huduma kwa mtoto wao, lakini pia amekuwa akimpiga na pale ambapo wanakuwa wanakutana. Hivyo Kayumba mwenyewe amekanusha hilo na kuonyesha wanawake ambao aliyopata nao watoto, kwani yeye ni baba wa watoto wanne. Kwanza Kayumba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Aida na Gigi Brand na kuandika hivi: ni kweli napenda wanawake na nawaheshimu sana. Pia mimi ni baba wa watoto wanne, lakini sijazaa na huyu mwanamke. Narudia tena, mimi ni Kayumba, sijazaa na huyu dada wala sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano, ieleweke hivyo. Aha, alafu pale chini akamalizia kusema naona maswali yamekuwa mengi sana na kuja na majibu yenu. Sasa baada ya maswali hayo ambayo alionekana kuelekezwa kwake na akasema kwamba anakuja na majibu yetu, hatimaye msanii huyo Kayumba kupitia ukurasa wake wa Instagram pale alichokifanya ni kuwaposti baby mamas wake ambao amezaa nao watoto ama amepata nao watoto. Ameandika hiki hapa na chuma kingine. Mama Islam alikuwa hapa Dar, lakini kwa sasa maisha yake anayafanyia Iringa. Kifupi Wahehe pia mimi ni shemeji yenu. Huyu ndo mwanamke pekee alinizalia kijana wa kiume anaitwa Islam Ismaili Kayumba Salam, ameandika hivyo, ndo kaka yao mkubwa, jembe langu la kwanza katika kuzaliwa, alafu anafuata dada zake wale watatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mama Islam amekuwa mzazi mwenzangu kwa mujibu wa Kayumba, ananielewa kwenye kila hali ninayoipitia, ukiacha mbali na usanii wangu, naipenda sana familia yangu. Akaandika, akaposti picha nyingine akaandika chuma kingine hiki hapa, anaitwa Mama Nam, Mama Nam Aimerisa, ni mwanamke aliyefanya niyajue maisha na kujitegemea pia. Huyu ndiye mwanamke aliyenifanya nijue ndoa tukiwa bado wadogo wote, tukazaa mtoto wangu wa pili na Mrin Ismail Kayumba, ila kwa sasa kila mtu ana maisha yake, yeye mjasiriamali, mimi bado napambana na muziki. Tunamlea mtoto wetu kwa upendo, anapokosa ananielewa na anapopata anajua. Akaandika chuma hiki hapa, msukuma wangu kutoka Geita, Mama Meria. Huyu ni mama mtoto wangu, amenizalia mwanangu wa tatu, anaitwa Mary Ismail Kayumba, yupo zake Mwanza, katulia, anapambana na biashara zake. Tunamlea mwanetu kwa utulivu, pale anapokosa ananielewa na kanipa pia kanipa pia anaelewa miaka karibia 10 kwa mujibu alivyoandika hapa, kidogo amechanganya, na mpaka 12 tangu kufahamiana naye. Kwa sasa yeye ana maisha yake, mi pia. Akaposti picha nyingine akaandika chuma kingine iki hapa, anaitwa Mama Zai. Huyu mwanamke amenizalia katoto kangu Kaziwanda, anaitwa Zainab Ismail Kayumba. Mama Zai ananielewa nikiwa nacho na nikikosa pia. Kwa sasa yeye ana maisha yake, mimi pia napambana na mziki wangu kama kawaida. Na huyu ndio mwanangu wa mwisho kwa sasa. Mungu akinijalia nitaongeza, sababu bado kijana mdogo. Kwa sasa napambania ndoto zangu kwanza, ili familia yangu ije kufurahi nguvu yangu baadaye inshallah. Nimeona mwajue tu niliozaa nao isiwe shida. So huenda kutokana na shinikizo ambalo limeonekana huko mtandaoni, kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wanampigia simu, wanataka kujua vitu vingi sana kuhusiana na hizi tuhuma ambazo zimepelekwa kwake. Lakini kwenye hili andiko ambalo aliliandika na Kayumba kukanusha kwamba yeye na huyu dada hawajawahi kuwa kwenye mahusiano. Kayumba alichapisha hilo andiko lake, lakini yule bidada sasa na Aida Gigi Brand yeye akaenda kwa comments pale na kuandika, kuna watu wana fikra potofu sana. I say, ina maana Kayumba yupo mmoja, I say tu Uwi, alafu akaandika na radhi utatuia radhi msanii Kayumba na asosie kwa kilichotokea. Pia asante kwa kuwaambia ukweli. Kwa hiyo inaonekana hapa na huyu mwanadada yeye huenda hakumaanisha Kayumba huyo, lakini sasa watu huwa wanapenda kuconnect dots na mambo yameonekana kuwa hivi ambavyo yamekuwa, na ndio maana Kayumba ameona isiwe tabu, kaposti wake za watu wanawake ambao wamezaa nao na majina ya watoto wao, ikiwa ni ishara ya kwamba yeye ni mtu ambaye anaamini kwenye ukweli, apende kufeki. Hata ukiangalia picha ambazo ameziposti kunaonekana pia na video za watoto wake na hata mwenyewe pia akiwepo, kulingana na eneo la ambalo yeye anakuwa ameenda kwa wanawake wake ambao ametaja walipotokea na makabila yao na vitu kama hivi.